Mi nakwenda kwa Papa.
Kwa Papa. Hutaki kusafiri na rais?
Rais ngoja.
Vijana hamtaki kusafiri na rais, mnaepukana na rais kwa hali na mali. Atatoka Beijing aje huko huko mliko huko Roma. Kama unanipata ndugu Nyarega, tueleze nini kinajiri kwa sasa?
Nyarega. Naam, asante zaidi mwenzangu kutoka upande wangu wa studio Hassan Mwana wa Ali. Nipo katika hapa nchini Italia ambapo sherehe za kuweza kumpeleka ama kuweza kumaga tu mara ya mwisho Papa Francis basi zinaweza kufanyika. Hadi sasa hali ilivyo inaonekana kwamba watu mbalimbali wamezidi kuonyesha huzuni, lakini pia wengine kwa mbali wamezidi kuonyesha furaha kwa sababu ni kusherekea. Manake wanasema kwamba Papa Francis aliweza kusherekewa kama mtu ambaye alionyesha uzuri na akaleta umoja katika kanisa zote, sio Katoliki peke yake, lakini kanisa zote kwa ujumla. Basi mwenzangu Kauleni, mambo ambayo yanazidi kuendelea hapa ni kujaribu tu kuangalia mwili wake Papa, alafu pia hapo baadaye tutakuwa tunawapata viongozi wengine. Manake naambiwa kutoka nchini Kenya wakati wowote tunasikia fununu kwamba Rais William Samoei Ruto huenda akafika hapa, japo ni habari ambazo tunazidi kuhakikisha kwamba zitakuwa ni za kweli, manake tunasikia ni fununu tu ambazo wanazidi kusema katika ikulu ya rais. Mwenzangu pia hali ilivyo hadi sasa basi ni utulivu tu moja kwa moja, tukijaribu kuangalia watu wanapatiwa nafasi, wanazidi kuangalia ule mwili wake Papa, na hata sisi wanahabari nashukuru kwa sababu tumeweza kuona ule mwili wake na tunazidi kufuatilia taarifa hii. Mwenzangu Kauleni.
Kabla sijakuachia ndugu yangu, ni nini hiki utakumbuka siku zote kutokana na hii ziara yako kwenda kuhudhuria mazishi ya Papa?
Naam.
Nini utakikumbuka maishani?
Kile kitu ambacho naweza kikumbuka, naweza sema ni mara yangu ya kwanza kusafiri kutoka nchini Kenya kuelekea nchi nyingine, so lazima nitafurahia sana kwa sababu nimetoka nchi yangu nikaenda nchi nyingine. Alafu pia kile ambacho nakivunia ama nitajivunia sana ni kwa sababu jinsi utamaduni ulioko hapa Italia sio kama ule ambao tumezoea hapa nchini Kenya.
Umejifunza neno lolote la Kiitaliano?
Kuna moja nilijifunza hapa.
Lipi?
Kuna jingine hapo nilijifunza lakini kidogo natoka.
Wewe ni kijana mwepesi sana ninapokujua. Neno lipi umeokota okota?
Lakini wenzangu wajua tena kauleni.
Wewe tupe neno lilojifunza. Kauleni si neno la Kiitalia. Na safari ilikuwaje? Mlichukua muda gani angani kutoka Kenya mpaka Italia? Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri kweli kweli mwenzangu, safari ilikuwa sawa, kila kitu kilikuwa sawa. Tulichukua kama saa 4 tulikuwa tushafika.
Muda kama saa ngapi? Umethibitishia mamilioni ya wasikilizaji wa Radio 47 kwamba haupo Italia, wewe ni mrongo. Ati saa 4 kwani unakwenda Afrika Kusini? Haya, Lagat. Haya, wewe umechukua ipi?